Subscribe Ze Sport Show.
BUBA Jammeh ni mwananchi rasmi. Utambulisho huu ambao umefanyika usiku katika dakika za mwisho kabisa mwa usajili ambapo klabu ya Yanga iliweza kuhitimisha kwa kumsajili mchezaji BUBA Jammeh kutokea huko Angola. Lakini kuna habari njema pia kunako klabu ya Yanga ambayo ni njema zaidi kwa mashabiki. Tafadhali naomba uweze kukaa hapa hapa Ze Sport Show niweze kukupa hiyo habari. Ni njema sana ukiachana na huu usajili wa Buba. Tafadhali naomba usitoke hapa kwenye Ze Sport Show ili uweze kujua ni habari gani hiyo iliyokuwa njema. Kabla tujaendelea na huu uchambuzi, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umeshakwisha subscribe YouTube channel yetu, na pia shukrani kwa wewe ambaye unatoa maoni yako, una share, lakini pia ni mwanafamilia wa Ze Sport Show. So twende kazi. Klabu ya Yanga imemshusha mtu ambaye winga teleza, mtu ambaye alikuwa anakosekana katika klabu ya Yanga, ambapo ameweza kumtambulisha BUBA Jammeh kutoka tuseme Afrika Magharibi. Jammeh anakuja kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba anakuwa ni winga ambaye anaweza kucheza nafasi zote, kulia, kushoto, lakini pia ni winga mwenye kasi kama ilivyokuwa kwa Tuisila Kisinda. Kwa kufuatilia mchezaji huyu utabaini kwamba klabu ya Yanga ilikuwa haina mchezaji mwenye hiyo haiba, hivyo basi kulazimika kumsajili winga BUBA Jammeh ili kuweza kuja kutibu tatizo. Je, watu watakuwa wanajiuliza usajili wa Okello una maana gani, lakini pia usajili wa Depo una maana gani? Sasa utofauti huko hapa hivi, Buba anakuja kucheza kama winga akishirikiana na Pacome, winga kushoto au winga kulia. Pacome anakaa kushoto, Buba anakaa kulia. Depo anakuwa ni mshambuliaji ambapo anakuwa ni mtu wa mwisho, alafu Allan Okello anakuwa ni kama namba 10. Hivyo basi katika klabu ya Yanga unaona kabisa kwamba mara nyingi sana Pacome alikuwa akicheza akitokea pembeni kwenda katikati, ambapo anakuwa kama invert winger, lakini pia Allan Okello anacheza kama namba 10, na ukiangalia kocha huyu wa Yanga mara nyingi anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Hivyo basi winga wake ni lazima atakuwa nani? Atakuwa ni mtu kama Buba. Lakini pia wakati huo huo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji anakaa Allan Okello akishirikiana na Depo ambaye anasimama kama mshambuliaji. Hiyo ndiyo nafasi atakayocheza Buba, ijapo wengine wanaweza kujiuliza sasa anaenda kucheza wapi. Baada ya kuondoka kwa Tuisila Kisinda walikosa winga mwenye spidi kama yeye, lakini Jesus Moloko naye alikuwa ni winga ambaye aliyekuwa na spidi kariba ya Tuisila Kisinda ila hakumfikia. Kwa hiyo tutegemee kuona kama usajili huu utaclick au usajili huu hautoclick. Yes, habari njema kutoka Sevilla ambayo ni habari njema sana kutoka katika klabu kubwa zaidi Ulaya, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga hii inakuwa ni habari njema sana kwao. Jana katika ukurasa wa Sevilla waliweza kutweet kwamba wamesign makubaliano ya ushirikiano ambapo wanaita sign a collaboration agreement. Ni mkataba wa mashirikiano kati ya Yanga na Sevilla, huku ikiangazia zaidi katika maendeleo ya soka hasa katika klabu ya Yanga. Waliweza kutweet hivi hawa Sevilla. Sevilla FC and Yanga sign a collaboration agreement. Thanks to this partnership, the Sevilla club will provide sporting expertise to support the development of Tanzania's most decorated club with a special focus on its coaches and young talents.
Kiufupi, makubaliano haya yanalenga zaidi kwenye miundombinu ya vijana katika kukuza soka la vijana, lakini pia kubadilishana ujuzi katika issue za kucoach team, lakini pia wataweza kuongeza vitu ambavyo vitasababisha Yanga kukua zaidi.